Barani Afrika pamoja na tetesi za usajili atatuambia hapa yeye anazo ama imekuwaje. Na hapa sasa tunaanzia kwa upande wa shirikisho Simba Sports Club. Nyama kaka, habari yako?
Nashukuru za kwako.
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Muda mrefu kweli.
Za mwaka mpya.
Mwaka mpya nashukuru tumefika.
Karibu sana.
Simba bwana wamesha safiri na wamefika muda mrefu kweli kweli kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Bravos ambao wana umuhimu na alama tatu. Simba na umuhimu alama moja ama alama tatu. Namna ambavyo umeiona Simba Sports Club mnyama safari hii wanatoboa?
Ukiangalia kwa trending ya kundi lao na kile ambacho wamekifanya, ujue sehemu kubwa ya mafanikio ya hii michuano ya Afrika ni kama utafanikiwa kupata alama za nyumbani. Ndiyo silaha kubwa ya timu nyingi sana. Ukiangalia katika asilimia 90 ya timu ambazo zinakuwa zinafuzu ni zile ambazo zimepata alama zote nyumbani, kwa maana kwamba katika mechi zile sita, mechi za nyumbani tatu, hakikisha kwamba unapata alama tisa. Na Simba amekuwa akitumia vema hiyo advantage ya home ground, kwa maana kwamba katika msimu huu mechi zote mbili ameweza kupata alama, lakini pia akafanikiwa kupata alama za ugenini tatu na kupelekea kuwa na alama tisa, kitu ambacho kinamfanya aweze kuwa na imani kubwa, na ukizingatia kwamba kundi lao si jepesi sana, kwa maana kuna timu moja ni kama vile haikuwa na wakati mzuri. Sfaxien mpaka muda unavyozungumza wana mechi nne, hawana pointi hata moja. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wakajikuta wanatoa alama zote 18 kwa opponent, kitu ambacho kitafanya mechi ya Simba na Bravo na mechi kati ya Simba pengine na Constantine ndio zikaenda kuamua hatima ya kundi hili, aidha kama Simba anapita au apiti, kutokana kwamba wamekuwa na uwiano mkubwa sana wa alama kutokana na weakness ambazo nazo Sfaxien.
Yes, na ukitazama Simba Sports Club mnyama, mechi moja pekee ndio ambao hawajaruhusu goli na mechi ya mwisho ambao walishinda pia ugenini. Unadhani huu unaweza kuwa ni mwendelezo kwa upande wao? Na ukiangalia Bravos kila mchezo ambao wanacheza nyumbani kwao lazima washinde, hata kama hawataruhusu, lakini mara nyingi wanashinda kwanza goli.
Utofauti uliopo ni kwamba Simba ya msimu huu ni timu ambayo inacheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana, kwa maelekezo, na muda mwingi wanakuwa wako nyuma ya mpira na wanashambulia kwa kushtukiza, kwa sababu mwalimu ameamua kwanza kuanza na eneo la defense. Kwa unakuta kwamba anatumia wachezaji wengi ambao wanakimbia eneo kubwa la kiwanja, lakini ambao wanakuwa kwa much more reactive kwenye kurudi timu ikiwa ina mpira. Bravo ni timu ambayo wao wanacheza kwa staili yao, hawana nyumbani, hawana ugenini, wao wanacheza open play, na ndio maana wako lazi wakufunge magoli matano au wafunge matatu, kuweza kwenda kukutana timu mbili ambazo zina aina mbili tofauti, na huku Bravo wakitaka matokeo ya ushindi. Na kingine, Simba ni mechi ambayo anatakiwa awe very technical, kwa sababu yeye alipata ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo endapo kama hataruhusu kufungwa kuanzia magoli mawili, maana yake anatengeneza mazingira magumu siku ya mwisho kama watafungana alama. Kwa hiyo nafikiri mchezo ambao utakuwa ni mgumu na tutakwenda kuona aina nzuri au upande wa pili wa Fadlu kama akiwa ameruhusu kushambulia muda mwingi, je, ana watu ambao watakwenda ku hiyo pressure na kupata matokeo? Kwa hiyo tutakwenda tuone katika mechi hiyo nini kitakwenda kutokea.
Yes, so adhibu Kibu Dennis, na ukiangalia pia mchezo wa juzi ule ambao ulikuwa ni katika uwanja wa Mkapa, amekuwa na ubora fulani ambao anapa Simba kwenye nyakati ngumu, na safari hii tunaona Simba kwenye mechi ya maamuzi, Kibu Dennis pia naye yumo. Tunatarajia kuona mazuri kwa upande wake.
Akibu ni mchezaji ambaye hana ubunifu mkubwa, kwa maana wanasema vile vitu vya yaani vitu vyake binafsi, sio ambaye ana mambo mengi mengi. Ni mchezaji ambaye wa kufuata maelekezo na ambacho kinambeba ni utimamu wake. Ni mtu ambaye amekuwa ni mpesi kuweza kutimiza majukumu, ana uwezo wa kushambulia na kuweza kufanya defense ikosa utulivu kutokana na matumizi ya nguvu na kupenda kuwaingia walinzi. Kwa wakati wote washambuliaji wanakuwa hawapendi kuwa naye, lakini pia timu ikiwa inashambuliwa ni mwepesi kuweza kurudi na kuja kuongeza idadi ya namba katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo anachomuona ni kwamba anabebwa zaidi na utimamu wake, ni kitu ambacho kinafanya wakati wote aweze kuwafanya walinzi wa timu pinzani wakosa utulivu, na ikitokea nafasi anaweza kuscore, ingawaje amekuwa ana mwendelezo katika kuscore. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye sio mzuri kwenye kufunga, lakini ni mzuri kwenye kufanya timu iweze kucheza na kushambulia, na wakati mwingine anatumika kama ni sehemu ya kufanya wengine yaani walinzi wa timu pinzani wafanye makosa na wenzake waweze kuyatumia.
Yes, lakini sasa kama Dominic Salamba ambaye unajua vizuri masuala ya soka, unavyoitazama Bravos, unavyotazama Simba. Bravos yeye anataka alama tatu muhimu. Simba anataka alama moja ama alama tatu. Mchezo kwa upande wako huu unatazamaje? Bravos anatoboa ama Simba ndiye ambaye anatoboa katika mchezo huu?
Mimi binafsi ukiniambia nitakwambia ni mechi ya 50-50, kwa sababu ukiangalia Bravo Wako open lakini wana makosa mengi kwenye sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo kitu ambacho kinapelekea wanaweza wakascore, lakini Simba naye akapata goli kutokana na ambavyo Bravo wamekuwa wakicheza. Lakini kingine ni mechi ambao wataingia wakitaka kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi wakiwa katika uwanja wa nyumbani, na katika mechi zao zote mbili wameruhusu kushinda mechi zote, lakini na waliruhusu kufungwa. Walishinda magoli 4, wakashinda magoli 3. Kwa hiyo naona kwamba ni mechi ambayo inaweza ikawa ina magoli, ilitegemea na Simba watakavyoingia. Kama Simba wataamua kwenda kuitafuta sare, maana yake itakuwa ni mechi ngumu kwa Bravo, kwa sababu Simba watakaa nyuma ya mpira na kuweza kuwazuia. Kama wataamua na wenyewe pengine kupata lao alama moja ili waweze kwenda, inaweza kuwa ni mechi ya wazi na kwenda kushuhudia magoli mengi ya kuweza kupatikana.
Na vipi Simba unavyodhani kwamba wanaweza kuafford kwenye ulinzi sana, kwamba mechi wanataka sare, wanaweza wakamudu kweli kujilinda na
Wanaweza kwa sababu ulinzi umekuwa ni jukumu la timu, sio la backline. Unaweza kuona mwalimu anakuwa anatumia viungo na wachezaji wengi ambao wana asili ya ulinzi. Kwa wakati mwingi wanakuwa na watu 8 mpaka 7 kwenye sehemu ya defense, kitu ambacho kinafanya kipunguze uwezekano wao kuweza kuadhibiwa.
Okay, sawa. Turudi sasa kwa wananchi Young Africans. Ni pointi tatu pekee muhimu ambazo Young Africans akizipata, matumaini yale ya kwenda kufuzu robo finali yanakuwepo. Haijalishi kwamba MC Alger yeye anamfunga TP Mazembe ama anatoa sare. Kikubwa zaidi Young Africans anahitaji alama tatu. Yupo katika uwanja ambao ni mgumu kweli kweli na timu ambayo ni ngumu kweli kweli. Ukija kuangalia hivi karibuni hajawahi kumfunga. Al Hilal alimfunga Yanga akiwa katika uwanja wa Mkapa. Maswali kwa watu ni mengi kujiuliza kwamba atawezaje kushinda ugenini?
Nafikiri Yanga wana faida moja. Kwanza kutokana na winning training ambayo wamekuwa nayo kwa siku za karibuni, ukizingatia kwamba hawakuanza vizuri kwenye michuano, walikuwa na matatizo mengi, utimamu haukuwa sahihi kimbinu, kwa hiyo watu wakawa wamewatoa kwenye mchezo. Baada ya kuanza kurudi kwenye mechi ya Mazembe ya kwanza, mechi ya pili tayari kuna matumaini yapo na wana nafasi ya kuweza kufuzu. Kwa hiyo wachezaji wengi viwango vyao vimeanza kurudi. Ukiangalia watu kama kina Azizi unaweza kuona wameanza kurudi katika msimu uliopita, Pacome na wengine wengi. Kwa hiyo tayari ile winning spirit inawafanya waweze kwenda kujitoa, na Yanga wanapokuwa katika ubora wao wa 100% wanaweza kupata matokeo sehemu yoyote kwa sababu wana wachezaji bora. Yaani ukichukua kwa wachezaji bora katika kundi lao, ukisema uangalie timu gani ambayo wachezaji wengi bora mmoja mmoja uwezo, Yanga wachezaji bora sana ambao wanaweza wakacheza kwenye vikosi vingi vya timu nyingi barani Afrika kutokana na kile ambacho wanacho. Ambacho walikuwa wanakosa ni ule utimamu, lakini na mbinu ambazo walikuwa wanazitumia katika mwanzo wa huu msimu. Kwa hiyo naiona wakiwa na nafasi, kwa sababu hata mechi ya kwanza ambayo walifungwa dhidi ya Al Hilal, utakuwa ni shahidi, ni mechi ambayo wao waliweza kuidominate, lakini makosa mawili yakaamua mchezo. Kwa hiyo kutokana na uhitaji wa mchezo husika, lakini na mazingira walionayo, naamini wa Yanga ana nafasi kubwa kupata matokeo, na kwa sababu si mara ya kwanza ameshapata matokeo Tunisia, akapata matokeo Kongo, akapata matokeo South Africa, akapata matokeo nafikiri na Nigeria. Kwa hiyo swala kushinda away Yanga amekuwa akilifanya Rwanda sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini kwamba kwenda kucheza katika mechi ya Mauritania, na ukizingatia ni mechi ambayo ni kama wote wako ugenini, kwa sababu hata Al Hilal sio uwanja wao nyumbani, hawana mashabiki, kwa hiyo wote watakuwa katika nchi ya ugeni kuweza kutafuta alama, na ukizingatia Al Hilal tayari kama washafuzu tu robo finali, wacha angalia wao, je, ni either wao wa kwanza au wa pili.
Pili, na hapo hapo pia nataka nigusie kwamba ushindi. Yes, kaka Salamba, tukirudi kwa upande wa Young Africans, kwa namna ambavyo wanacheza performance yao, nadhani umeiona. Pengine nitamani kufahamu Young Africans ubora umerudi mahali pake ama vipi?
Nafikiri ukizungumzia kwa msimu huu walivyoanza na trending yao, hata kama walikuwa wanashinda, timu ilikuwa ni kama inakosa uwiano, timu inakosa kasi, nafasi walikuwa watengenezi nyingi, lakini pia walikuwa wanaruhusu kushambuliwa. Ukompea na saizi ni kama kuna kitu kimeongezeka, kwa maana kwamba timu unaanza kuona inaanza kupanda kwenye intensity, lakini hata ile kasi ya mtu mmoja mmoja kimbinu bado, kwa sababu mwalimu ndio kwanza mgeni, sio rahisi within no time mwalimu akaweza kufanya kila kitu. Ameanza na eneo moja kuhakikisha kwamba timu inaweza kucheza kwa kasi na kuweza kushambulia na kupata matokeo. Tumeweza kuona wakifunga magoli mengi, ingawa bado wamekuwa wakiruhusu mabao, ni kitu cha kawaida kwa sababu lazima uanze kufanya kazi kwenye eneo moja. Kwa hiyo kwa msimu huu ulivyoanza na saizi ni kama wameanza kurudi katika ubora, lakini ukisema ukompare na msimu uliopita bado, kwa maana kwamba msimu uliopita walikuwa ni bora zaidi, kwa maana kwamba walikuwa wanaweza kudominate, walikuwa wanaweza kufunga, lakini pia walikuwa watengeneze mazingira mengi ya hatari katika lango lao. Ilikuwa ni ngumu kuweza kuona Yanga wakitengeneza mazingira ya one against one au kipa akishambuliwa, lakini pia hata umiliki wa mpira ulikuwa ni wa aina, yani ulikuwa ni wa level ya juu sana. Kwa hiyo nafikiri kwenye mafanikio yale hawajafika, lakini kwa kadri siku zinazidi kwenda wanaweza kufikia, na si jambo ambalo linaweza likatokea kwa muda mfupi, pengine tutaweza kuweza kuliona kwenye msimu unaokuja.
Na umegusia pia kuhusiana na nini swali niliyokuuliza kwamba Young Africans kwamba kwa aina ya mchezo wanaocheza Kuruhusu goli ni rahisi sana. Pengine nitamani ufahamu kiundani zaidi kuhusiana na aina ya Yanga, performance yao wanavyocheza.
Ukiangalia plani ya mwalimu, yeye ni miongoni mwa, unajua walimu wamegawanyika. Walimu kutokea bara la Ulaya ni waumini wakubwa sana wa matumizi ya nguvu. Yaani kucheza kwa kupata ni, yani kufuata nidhamu na maelekezo ya mwalimu moja kwa moja. Kwa hiyo wakati mwingi wanataka mchezaji ambaye anakuwa na utimilifu, kwa maana mtu ambaye ana kasi. Lengo ni kwamba timu itengeneze uwiano kwenye kila maeneo kwa kasi na wakati. Kwa maana kwamba tukienda kushambulia tunakuwa tuna watu wasiopungua 8 kwenye eneo la mwisho. Lakini tukinyang'anywa mpira basi watu wasiopungua 6 wao washarudi na wengine wakiwa wanatafuta mpira. Kwa hiyo ili uweze kuwa na hiyo system ni lazima wachezaji wako wao wana utimamu wa 100%, kwa maana waweze kwenda na kuweza kurudi. Ndio ambacho mwalimu ameanza kukizungumza. Na ukiangalia mwalimu Gamondi, watu kutoka huku Latin America, Asia na maeneo mengine ni watu ambao hawaamini kwenye matumizi makubwa ya nguvu, fitness. Wanaamini katika kumiliki mpira, Brazil na sehemu nyingine. Ndio maana hii issue ya Yanga wako fiti usingeweza kuisikia wakati wa Gamondi. Yeye silaha yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba timu haikimbii eneo kubwa, inamiliki mpira. Ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo unakuwa wachezaji ambao wana enjoy kucheza mpira na wanalinda kwa kumiliki mpira. Hasa ni vitu tofauti. Mwalimu huyu anachofanya yeye hataki mambo mengi. Ukiangalia hata Pacome mambo yake mengi yamepungua, ukimwangalia Chama na wengine wengi, kwamba chukua mpira moja, toa pasi, fungua, tusogee mbele tukapate matokeo. Kwa hiyo hii style ambayo walionayo ndio ambayo itawafanya sasa kwanza wabadilishe system yao uchezaji, lakini pili nafikiri ni wachezaji wengi atabadilisha the time, kwa sababu kwa system yake nikiangalia naona wachezaji wengi ambao wako nao pale hawawezi kufiti.
Yes, lakini pia natamani kufahamu kwa namna ambavyo Young Africans sasa inaendelea. Gusa achia twende kwao ndiyo ambayo inajibu ama performance yenyewe ya wachezaji binafsi ndio ambayo inafanya wapate matokeo mazuri, ama tayari kocha amesha mifumo yake wachezaji washaingia nayo?
Unapozungumzia gusa chote ndio kwao ni kama unazungumzia direct football. Yaani ndio maana rahisi ya kuzungumza ni soka la moja kwa moja. Kwa maana kwamba tunakuwa tunapita kwenye maeneo kwa kasi bila kuwa na vitu vingi. Yaani uhitaji upige pasi nyingi 5 6 kwenye eneo la ulinzi uanze kubidi mashambulizi, au unahitaji pasi 10 katikati uweze kusogea. Pasi moja ya pili katikati, ya tatu umeenda kwenye winga, unapiga watu wanascore. Sasa ili iweze kuwa ni system nzuri ni lazima watu waweze kuendana na hiyo kasi. Kwamba ukiwa mpira tu unafika katikati kwenye eneo la kiungo, tayari una watu karibia 4 au 5 ambao washasogea juu. Kwa maana kwamba either ni kwenye flanks au katikati, unaweza kuona kina Mzize na watu wengine. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba style walionayo ndio inawasaidia kwa sababu wanakuwa wana idadi kubwa ya watu kwenye eneo la timu pinzani, ambacho inapelekea waweze kunufaika na hiyo idadi. Yaani kabla timu pinzani haijarudi kwenye eneo lao kuja kulistructure kwanza kulinda, wao wanakuwa wameshawavamia pale, wako wengi. Kwa hiyo ikipigwa mpira uwezekano wao kupata na kuanza kufunga unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nafikiri style walionayo ndio imewasaidia ikichagizwa na ongezeko la utimamu wa mwili ambao wameupata kwa muda mfupi baada ya kuja mwalimu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Young Africans ubora umerudi kwa sababu ya kocha ama wachezaji wenyewe?
Kocha na mbinu zake, sio wachezaji. Sababu wachezaji hao ndio wao walikuwepo.
Sio wachezaji.
Sio walikuwepo wanapigwa tatu, wanapigwa
Kwa hiyo si
Wakina Aucho hawakuwepo lakini mwanzo.
hata kama hawakuwepo kina Aucho wakati Yanga inafungwa kwa kuwepo na Azam na timu nyingine. Walikuwepo, yani walikuwa kwa, yani walikuwa kwa, yani hii ni trending, hii ni trending ambayo imeanza kutoka kwa muda mrefu.
Ndio.
Wachezaji wake Yanga ni hawa, lakini walikosa fit, yani fitness. Walikuwa wako, yani walichoka, dhaifu ya biniali yani. Yani ule uwezo wa kutafuta mpira haukuwepo, ile pesi ulikuwa huwezi kuiona. Unaona? Kwa hiyo mwalimu cha kwanza amerudisha utimamu. Kwa hiyo amekwenda kuongeza kiwango cha utimamu cha mtu mmoja mmoja ili waweze kuendana na kasi yake. Uwezo ukasema gusa achia twende kwao, alafu watu hawana kasi. Sasa hiyo achia itakuwa vipi? Haiwezi kupatikana. Unaweza kuona mechi ya juzi ile ya Mazembe, ile goli ambalo alifunga Aziz Ki, nafikiri kwa goli la ngapi? La pili, sio la tatu.
La pili, la pili, la pili.
Unaona? Unaweza kuona ile movement ambayo aliifanya Aucho. Kama hauko fiti, hauwezi kukimbia lile eneo lote la kiwanja. Ametoka kunyang'anya mpira, akainisha shambulizi, anakwenda kuassist. Kwa hiyo lazima uweze kuwa uko fiti kweli na una pumzi ya kutosha, kitu ambacho hapo nyuma hawakuwa nacho. Alikuwa anacheza kwenye kieneo chake, anajigawa eneo lake anacheza. Mtu kama Aziz Ki ulikuwa umuone leo hii Yanga wana rotate. Kuna wakati unaona timu ikiwa inaanzisha mashambulizi, unamuona pana mlinzi mmoja, kulia kuna Pacome, kushoto kuna Azizi. Alafu ukifika katikati mpira kwa nao Aucho, unamwona Pacome na wewe Azizi washapita wako eneo la mbele. Maana wamekuwa wanakimbia eneo kubwa. Kama utakuwa na uwezo wa kupima kilomita, maana ni kama mara mbili. Kwa mara ya kwanza walikuwa pengine wanakimbia kilomita 6, sasa wanakwenda kilomita 12 na wanakimbia eneo kubwa la kiwanja kutokana tayari wamekuwa na utimamu wa kuweza kukimbia katika maeneo yote.
Yes, kitaalamu mchezaji akishuka asipokuwa fitness, hilo ni kosa la nani? La mwalimu ama benchi nzima la ufundi?
Yaani kocha ni kama mzazi kwenye familia, tunasema hivyo, au kama ni mwalimu darasani. Wanafunzi wakifeli, tutaanza kumwasesi mwalimu. Yaani huwezi ukasema kwamba walikuwa wasomi. Nani ana jukumu la kuhakikisha kwamba walikuwa wanasoma? Binti yako akipata ujauzito, akishindwa shule, au mwanako akiacha shule, tutamlaumu mama na baba kwa sababu wao ndio wana jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa katika hali ya utimamu, ya usafi na nidhamu na kuweza kuenjoy katika masomo yake. Kwa hiyo inapotokea changamoto yoyote ya kiufundi kwenye timu, whether ya watu wameshuka viwango au kuna majeraha mara kwa mara, mtu wa kwanza kulaumiwa ni mwalimu, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuweza kumonitor mienendo ya kila mtu mmoja mmoja kwenye timu na kuweza kujua je, wana hali gani, na yeye ndio kocha mkuu wa manager ambaye anadili na walimu wote, whether ni mwalimu wa fitness, mtu wa saikolojia, mtu wa chakula, daktari, wote wanakuwa wako chini yake yeye kuhakikisha kwamba kila siku anapata taarifa ya mtu mmoja mmoja na kupima utimamu. Na siku hizi uzuri siku hizi kuna vifaa ambavyo wanakuwa wanavaa wachezaji vinapima utimamu wao, inakuonyesha. Kwa hiyo lawama za kwanza zitakwenda kwa mwalimu, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kuhakikisha kwamba anatawala na control kila ambacho kinahusu wachezaji. Wachezaji hao ambao walikuwa wanaonekana wana pengine wao wapo maklabu wanakunywa pombe na nini, leo hii umesikia, umeona? Maana yake ni mwalimu sasa, kwamba mimi msimamo wangu nikikuona hapo kwenye maeneo hayo, maeneo yote shughuli fulani imemalizika. Kwa hiyo na wao wanakuwa wanajibana na kufuata maelekezo. Kwa hiyo mwalimu ndio mtu wa kulaumiwa kwa sababu yeye kazi yake ni kulinda wachezaji. Unaweza kuona kama ni watu wazima, lakini binadamu wanapokuwa kwenye kundi wanasema inakuwa ni kama ni mob psychology. Waga akili zao zinakuwa zinabadilika wakati mwingine, ni kama watoto, kwa sababu wanapenda kuchungwa na kuangaliwa wakati wote ili kuhakikisha kwamba wanayazingatia yale ambayo wanakuwa wanaelezwa.
Yes, Yanga unavyoitazama vipi, inatoboa?
Wanaweza kutoboa, itategemeana sana ambavyo wamejipanga katika michezo hizi mbili. Kama watapata matokeo katika hizi mechi mbili, huku akiangalia matokeo ya MC Alger, nafasi hiyo wanayo. Kwa sababu mimi nikiangalia quality players walionao, yani hawana sababu ya kufungwa na Ibenge, hawana sababu ya kufungwa na MC Alger, kwa sababu ukiangalia wao ni miongoni mwa timu ambazo zimesheheni nyota bora kwa sasa barani Afrika. Kwa hiyo ikitokea wamepoteza mchezo, haitakuwa alama ya mtu yoyote, itakuwa ni wao wenyewe, kwa sababu hiyo qualities wanayo. Leo ukiangalia wachezaji wangapi wa MC Alger, wa Mazembe, wa Al Hilal, unaweza ukaenda ukawaanzisha kwenye kikosi cha Mamelodi au timu nyingine, ni wachezaji. Lakini Yanga anazidi nyota kama watano ambao wanaweza wakacheza timu yote barani Afrika.
Unaipa asilimia ngapi sasa Young Africans kufuzu robo finali michuano hii?
Ukiniambia kutoa asilimia, Yanga nitapatia asilimia 50, ni 50-50. 50 wanaweza wakapita.
Na vile vile unaona hakuna umuhimu wa katika mashindano ya CAF kocha kumtoa Khalid Aucho dakika za mwishoni?
Wakati mwingine mwalimu anaweza kumtoa mchezaji au kumwacha kutokana na kile ambacho opponent anakuwa anakifanya kiwanjani. Kwa mfano ukiangalia kwa sasa hivi Yanga wanakosa mtu kama Aucho, sababu Aucho ndo anakuwa anafanya kazi ya kudetect na kuweza kukomandi timu icheze katika staili gani. Wakiwa wanashambuliwa anapoza mashambulizi, lakini wepesi wa kuweza kuona njia za kuweza kutengeneza mashambulizi. Sasa kama timu imefika hatua imeweza kusukuma magoli matatu au magoli manne, sasa ni wakati ambao hautaki tena kutengeneza magoli mengine, unataka ulinde kile ambacho unacho. Unaweza ukamtoa Aucho ikiwa ni plani ya kutaka kupunguza kasi ya opponent, ukamwingiza mtu kama Duke na watu wengine, kwa maana kwamba wao hawatafikiria kuja, kwa sababu Aucho sio mwepesi wa kuweza kukimbia kwenda kudaka mipira, ni mwepesi kutengeneza mashambulizi.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.